Mtazamaji wa Jambo TV, kwenye maisha kuna msemo unaosema hujafa hujaumbika. Hii imetokea kwa Bi Tamasha Mandela, mkazi wa Ndembezi, manispaa ya Shinyanga. Kwake yeye ulemavu sio kikwazo kwa kuendelesha maisha yake ya kila siku. Alipata ulemavu wa kutotembea akiwa na umri wa miaka 15 wakati akiwa kidato cha kwanza. Yeye anasema licha ya ulemavu alionao hajawahi kukata tamaa kufanya kazi ili aingize kipato. Ungana nasi Jambo TV tukuletee mkasa huu wa kusisimua wa maisha ya Bi Tamasha Mandela.
Mimi nilikuwepo tu mzima, lakini nina muda mrefu ninaumwa tangu nimeanza kuumwa ni miaka 9 sasa hivi. Nilikuwepo tu mzima, ninatembea tembea, ninatembea tembea, nikaanguka pote hapo hapo miguu ikaanza hapa, mguu mmoja wa hapa ukaanza kuniuma, unaniuma, unaniuma, hali ikabadilika, mguu ukaanza kunisumbua mmoja, nikitembea kama vile ninasuta hivi, ninasuta hivi, hali inaenda inabadilika, inaenda inabadilika, kaza hapa mguu wa pili, tembea miguu kama vile ikaisha nguvu, yaani nikitembea nitupa tupa hivyo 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 hivyo, ninaendaenda hivyo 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 hivyo. Mwaka 2015 ule ilifika mwaka 2016 nikawa natupa tupa hivyo hivyo na shule nikakosa kwenda, nilikuwepo ndo form 1 kidato cha kwanza. Shule nikakosa kwenda, matatizo matatizo, ugonjwa ukanisumbua, lakini nguvu nilikuwa nazo, nguvu nilikuwa nazo umu kushuka chini basi, nilikuwa haina nguvu. Nimekaa huko kwa baba yangu, wakaniondosha kwa baba yangu huko maeneo ya Sumbawanga. Baba yangu alikuwa anafanya biashara, anauza viatu na mabegi ya madaftari. Mtaji ukamwishia, akaishiwa pesa. Kwa hiyo wakaniondosha kule kwa baba yangu, wakanipeleka huku Kigoma kwa mjomba wangu. Sasa nilivyofika kule Kigoma, hali ikaenda inaanza kutembea, nilivyokuwa natembea tembea hivi nikashindwa, nikaanza kutembea shikashika hivi ukuta, naenda hivi hivi, hali inaenda inabadilika, hatimaye na mikono ikaanza kama vile ganzi ganzi, ikaenda hivyo hivyo na mikono ikashindwa kufanya kazi yoyote, hata kula nikashindwa. Hapo hapo mago ugonjwa ukazidi, ukaanzia umu kushuka chini, viungo vikalegea sana, hata kusimama nikashindwa. Wamenitibisha, wamenitibisha hadi wakachoka, wakaamua waniache. Walinipeleka hospitalini, hospitali ya mkoa kule Kigoma, nikapewa kwenye vipimo, aliniambia hivi kwenye vipimo mishipa ya damu kuanzia kiunoni kushuka chini imesinyaa sana na mifumo ya fahamu haipo sawa. Tukapewa rufaa kwenda Muhimbili. Muhimbili tulikosa pesa, Pesa tulikosa, kwa hiyo akaamua aniache tu hivyo hivyo. Nikaendelea kumuomba Mungu, kumuomba Mungu hivyo hivyo. Alinaenda inabadilika kidogo kidogo, inabadilika kidogo kidogo. Wakanitoa Kigoma, wakanileta huku Shinyanga. Tunaishi naye tu vizuri. Mikono ikaanza kufanya kazi hivi kidogo kidogo. Ninasimama shuka, ninaweza, ninafua nguo, ninapika chakula, ninafanya kazi zote, ninamaliza. Nimekuwa na nguvu nguvu, sio kama muda uliopita. Ninafanya kazi zote na mikono imekuwa na nguvu nguvu, kutembea tu ndo sijaweza. Lakini sasa hivi nina afadhali sana. Sasa mimi nawaomba Wasamaria mnisaidie kabaiskeli kale kale kuzungusha hivi, naenda mwenyewe, anazunguka zunguka huko, anabadilisha mazingira na kamtaji kidogo, kamtaji kidogo, niongeze mashuka, niongeze mtaji ili ninazunguka zunguka huko na mimi natengeneza biashara.
Nawaomba Wasamaria mwema nisaidie, huyu binti ni mtoto wa dada yangu, mama yake alifariki, kamchukua kukaa naye, hatimaye ndio hivyo sasa. Ninaomba msaada, mumsaidie angalau awe anazungusha zungusha, ni kukaa ndani akili inadumaa. Atakapokuwa amepata msaada kidogo, anazunguka zunguka kidogo, anapata changamoto za jamii, na yeye anachangamka. Naomba msaada wenu. Namba za simu 0766 94 81 89. Nina Mwajuma Ramadhani.